Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Leo ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 10 mwezi wa 3 2018, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti la Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yajikamulia Kagera Sugar, yaitungua mabao 3-0, Kamusoko aanza kazi rasmi. Na habari nyingine katika gazeti inasema Serena Williams amchapa Zarina Diaz kwa upande wa mambo ya tennis. Na EPL leo ni Manchester United versus Liverpool katika uwanja wa Old Trafford. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa ikisema Yanga haitanii, ni kimya kimya tu, likiwa linapambwa na habari picha kubwa ya Ibrahim Ajibu akiwania mpira na mchezaji mwingine wa Kagera Sugar. Simba yaifuata Al Masry siku 5 kabla. Na habari nyingine katika gazeti inasema CAF yatoa tathmini fainali za Afrika za Under 17 mwaka 2019. CAF yatoa tathmini fainali za Afrika Under 17 mwaka 2019. Gazeti Nipashe katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaipa pressure Simba, yaitungua Kagera Sugar na kupunguza pengo la pointi dhidi ya vinara hao. Na habari nyingine nasema Simba yaifunika Yanga kimataifa. United yajitosa kumwania Umtiti. Na gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga bado tatu tu, Ibrahim Ajibu afuta gundu uwanja wa Taifa. Na habari nyingine nasema ligi kuu bara kuendelea leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Simba Yanga zaingiza milioni 140 kafu. Simba Yanga zaingiza milioni 140 kafu. Babusia asema natafuta mama wa kunifulia. Gazeti mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema tunawasubiri tuwanyooshe, mashabiki Yanga wapagawa, kafu ya watibulia. Gazeti Mwanaspoti. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lishante apata dawa ya Mwarabu. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Amroch kutua Stars. Na habari nyingine nasema Msuva kama Messi, kiatu chake usipime. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema pressure tupu, unaambiwa ni huko Uingereza. Habari nyingine nasema wanyama akinukisha England. Na gazeti jingine, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema zilizobaki wanazo wao. Yanga waibamiza Kagera 3-0, watamba kuitungua Simba na kukaa kileleni. Kapombe aapa kufia Misri. Mwarabu aahidi neema wanamsimbazi dhidi ya Al Masry. Mwarabu awaahidi neema wanamsimbazi dhidi ya Al Masry. Habari nyingine nasema Chirwa kumfuata Msuva Morocco. Pierre ampa tuition Lwandamina. United wamchimba mkwara Pogba. Diamond ahidi kuoa mwaka huu. United wamemchimba mkwara Pogba, mchezaji wao huyo wa Ufaransa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Salah atamani kuitungua Man United. Basi upande wa mwisho wa gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa inayosema Kapania Salah atamani kuitungua United kuweka rekodi dhidi ya Big Six. Na habari nyingine nasema ushindi utarudisha utulivu, asema Wenger. Gabriel Jesus asema bado siko sawa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sergio Ramos avunja rekodi ya Scholes. Mashabiki waingiza PSG matatizoni. Na habari nyingine nasema Harry Kane haendi kokote. Gazeti Uhuru katika upande wa michezo tunapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaipa pressure Simba, yaichapa Kagera Sugar 3-0, Kamusoko aibuka. Simba yaipiga bao Yanga. Na habari nyingine nasema Man United versus Liverpool, kazi ipo leo. Kigogo Stand United afikishwa kwa Pilato. Na habari nyingine nasema Mama Diamond akerwa.
Na nini? Basi nunua gazeti lako la Uhuru uweze kujua kwa undani zaidi. Basi kwa siku ya leo, hayo ndio magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana na Jumamosi njema.